Yaliyotabiriwa na watu wa zamani sasa yametimia, yanaonekana kwa macho. Soma vitabu, angalia utabiri, soma vitabu. Siku ya mwisho zitashuka roho hizi hapa, hizi hapa zitanena kwa lugha mbalimbali, hizi hapa zinanena kwa lugha. Soma unabii wa Yoeli, siku za mwisho zitashuka roho, zitatabiri, zitanena kwa lugha mbalimbali. Leo wanatabiri, hawatabiri, hawaneni kwa lugha. Hebu wasalimie, ongea. Haya, ongea. La ama anihim anna qabl anihim hima illa ma lahum min inna insafa'u ma
Ya
La la ma la ma na sama la sama ba ma la wal ma fa ma la ba la wa ma ba la ma ma la ma ma. Yote yameandikwa, siku za mwisho zitashuka roho, zitanena kwa lugha mbalimbali, zitatabiri, zitanena kwa lugha. Leo tabiri mnaupata na lugha mmeipata, mnasubiri mwisho gani?
Nahisi umeweza kuiona hiyo video niliyokuwekea hapo ya huyu mfalme anayejiita Zumaridi, ya huyu mfalme anayesema yeye ni Mungu chini ya jua. Juzi ameweza kusema ya kwamba tusimfananishe na Yesu, tusimfananishe na wakina Musa. Bado wanakwaya wakatoa wimbo wanasema ya kwamba Zumaridi tupe nguvu tukaweza juu kushindana. Sikiliza nikwambie Zumaridi, naendelea tena kukuonya, usipobadilika katika ulimwengu wa roho lazima tutakuonya, yani iwe mchana, usiku na majira yoyote, lazima tutakuonya kwa wakati wote na saa yoyote. Sikiliza, wewe ni wakala wa kuzimu ambaye umetumwa na shetani kuja kukokota mji wa Mwanza, umetumwa na shetani kuja kuwafanya watu kama vile ni machizi hawajielewi katika mkoa wa Mwanza. Sikiliza nikwambie, nyakati na wakati wa Yesu upo unakuja. Elewa kila ulichokuwa unakifanya utakilipia, yani kubeba utukufu wa Mungu utaulipia, na adhabu zake ni kali sana. Leo upo duniani unajiita Mungu, unachukua utukufu wa Yesu unajimilikisha wewe, unasema ya kwamba Yesu tu, yani wewe tusikufananishe na Yesu, maana yake wewe ni zaidi sana kuliko Yesu. Sikiliza nikwambie Zumaridi, sikiliza nikwambie tena, nasema leo ni mara ya tatu, mara ya nne na kuonya. Sikiliza nikwambie, kila kitu unachokifanya elewa kinahesabika na kina adhabu yake. Wewe endelea kufurahia, beba utukufu wa Mungu ujimilikishe wewe, lakini elewa ya kwamba ipo siku utalia na kusaga meno. Leo unafurahi kwa kile unachokifanya, ila elewa ipo siku utalia na kusaga meno. Anasema ametumia kitabu cha Yoeli ile sura yake ya 8, ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 28, kwamba roho ya Mungu itamiminika kwa wanadamu. Itamiminika kwa wanadamu. Anasema ya kwamba tayari ile roho ameimimina kwa wanadamu, kwa sababu yeye anajiita Mungu. Anasema tayari ile roho ameimimina kwa wanadamu hao unaowaona wamepanga mstari hapo. Anakwambia ni Roho Mtakatifu ananena ndani yao. Watu ambao tupo rohoni, hizo roho zilizoongelewa pale, je, ni roho zinazotokana na Mungu? Ni mapepo wa kuzimu, ni mashetani ya kuzimu yanayozungumza hapo, ni mawakala ya kipepo yaliyotumwa kuja kuzungumza ushetani. Sikiliza nikusomee maandiko katika kitabu cha waraka wa Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 4 na ule mstari wake wa kwanza, Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yaani tunaambiwa tuzijaribu kwanza hizo roho, je, zimetokana na Mungu? Sasa na kuwekea video tena mara ya pili uweze kuisikiliza. Hao wanaozungumza, je, wametokana na Mungu? Hizo roho ni roho za mbinguni? Kunena kwa lugha, hizo roho je, zinatokana na Mungu? Hayo maneno wanayoyatamsha katika ulimwengu wa roho, je, yapo sahihi? Huu ni ushetani, huu ni upepo, ni upepo wa kuzimu. Huu ni uganga kabisa live live. Alafu kitazama, Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa wapumbavu kama hao. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa watu ambao bado hata rohoni hamna kitu chochote. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu ambaye hujajielewa, kuanzia mavazi, muonekano wako wa nje, bado upo katika mazingira ya kishetani. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa mtu kama huyo na kunena kwa lugha, na kunena kwa lugha kupitia maandiko. Hawezi Roho Mtakatifu kushuka kwa watu kama hao. Kwanza wamekaa kizombizombi, angalia tu jinsi walivyo, wamekaa kizombizombi. Roho Mtakatifu anaweza kushuka mahali hapo? Hata kama Roho Mtakatifu akishuka, akianza kumiminika, hawezi kushuka kwa watu ambao wamekaa kizombizombi, hawezi kushuka kwa watu ambao ukiangalia mtazamo wao wa nje bado wametuvalia suruali, bado wapo katika mazingira ya kipepo kipepo. Sikiliza hiyo video.
Watabiri hawaneni kwa lugha. Hebu wasalimie, ongea.
Haya, La amma anihim anna qabl mahima illa ma lahum min.
ongea. Inna insafa'u
يقول
La
Nahisi umeweza kuwaona hao waliokaa kizombizombi eti wameshukiwa na Roho Mtakatifu. Hao waliokaa kipepo kipepo eti wameshukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananena ndani yao, Roho Mtakatifu anamiminika ndani yao. Tazama hayo maneno tu kwanza, ni maneno ya kikabila. Ukitazama hayo maneno ni maneno ya kikabila, ni maneno ya kijamii, sio maneno ya kimbingu, sio lugha za kimbingu. Hizo ni lugha za kijamii, ni lugha za tunaweza tukasema ni lugha za hapa duniani, sio lugha za mbinguni. Sikiliza nikwambie Zumaridi, leo unafurahia duniani, leo unashangilia duniani, umeweza kujimilikisha watu, umeweza kujiita mfalme, umeweza kubeba utukufu wa Yesu, ukajimilikisha wewe, alafu Yesu ukamweka pembeni. Mama yangu, kuna moto unaokusubiria wewe, kuna jehanamu iliyoandaliwa kwa ajili yako, kuna ziwa linalowaka kwa ajili yako wewe mama. Leo furahia hapa, lakini uzima wako utakuwa ni mgumu sana katika ulimwengu wa roho. Na ninaendelea kuwaonya watu wangu wa Mwanza, naendelea kuwaonya watu wangu ninyi mliopo Mwanza, nawapenda sana, lakini katika njia ambayo mpo nayo, katika mnaoendelea kumfuatilia huyu, huyu ni pepo, ili ni jini, ili ni shetani kabisa kutoka kuzimu. Msiendelee kulifuatilia, tokeni katika marango hayo mlionayo, tokeni katika hiyo njia mlionayo, iacheni hiyo njia mlionayo, tokeni katika kanisa hili la kipepo. Mnapotea, mnapotea, mnapotea kabisa, mnapotea. Moja ya watu ambao wamekuja kupotosha ulimwengu ni hili pepo hili, ni hili jini hili, kuzimu kabisa, limetumwa kabisa ili kutoka kuzimu kuja kuharibu watu. Roho Mtakatifu gani ambaye anaweza akashuka hapo, akashuka kwa hao watu? Roho Mtakatifu akage sehemu chafu. Roho Mtakatifu ni msafi, hapendi uchafu. Hao watu ulionao ni mazombi, alafu ni wachafu. Unataka kuniambia Roho Mtakatifu atakaa hapo? Alafu hapo hajashuka Roho Mtakatifu, hapo ameshuka Roho Mtakafujo, sio Roho Mtakatifu.
Tulizonazo, tunapozungumza nyakati tulizonazo, ni nyakati ambazo minabii ya kipepo kipepo, mihuni mihuni, mijinga mijinga itaibuka na itazungumza uongo sana. Yani itakuwa inajisikia tu kuzungumza kitu chochote, afu inajiona ipo sahihi. Sikiliza niwaambie, nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo tupo mwishoni sana, kama kitabu cha Timotheo ile sura yake ya pili na ile Timotheo wa pili ile sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Acha tumsome Paulo anasemaje. Inasema ya kwamba sura ile ya 3, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Lakini mstari wa 6 Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa maana hao nao mstari wa 6, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Paulo anasema nyakati ukiona hizi dalili, watu kuwa na kiburi, watu kupenda fedha, watu kuwatukana wazazi wao, watu kujisifu wao wenyewe, elewa ya kwamba tupo katika nyakati za mwisho. Na ukitazama katika hali tulionayo, ndo majira yaliyozungumzwa na Paulo, ndo majira tulionayo. Watu wana kiburi wakionywa tukimbilie mahakamani, watu wana kiburi wakionywa wanakataa kuonyeka. Kila kitu unachokifanya kumsaidia mtu anaona kana kwamba umemkejeli, umemtukana, umemzalilisha. Lakini sikiliza niwaambieni, Biblia haijawahi kumzalilisha mtu. Biblia siku zote inamwambia mtu ukweli. Haijawahi Biblia kumficha mtu yeyote. Nilishawahi sema wakina Kefa alitukanwa na Paulo, alikemewa na Paulo. Biblia haijawahi kuficha mtu yeyote. Pale mtu anapokosea lazima aambiwe ukweli. Nikatolea mfano nikasema kuna watu wameonya wakaambiwa wanaenda kushtakiwa, kina Paskali ameonya kwamba anaenda kushtakiwa. Sikilizeni niwaambie, kama hii Biblia kuna watu walionywa na hawajaenda kushitaki, leo hii ninyi mnaonywa, mnakataa kuonyeka, mnaenda kushitaki. Kwa sababu ya nini? Lakini nikawaambia kitu kimoja, sikilizeni, wote mnaoenda kushitaki, eleweni ndani yenu hamna Roho Mtakatifu, na Yesu mnayemtumikia sio Yesu wa mbinguni, kwa sababu kama ungekuwa light unamtegemea Yesu mbinguni, ungeacha sasa Yesu wako azililike ndani yako kupitia kile ulichoonywa. Je, kama sio sahihi basi Yesu afanye kazi, lakini kama ni sahihi bado Yesu afanye kazi. Unakimbilia mahakama. Mahakama sio msaada wowote kwa mtakatifu. Mtakatifu anakimbilia mahakamani kwa vitu vingine, sio kwa vitu vya kimungu. Na hisi mpaka hapo tunaelewana. Sasa narudi kwako wewe Zumaridi. Zumaridi, natoa tamko hili. Zumaridi ni wakala wa kuzimu. Zumaridi ni wakala wa kipepo. Zumaridi ni shetani aliyetoka kuzimu kuja kuwakokota watu wengi sana, kuwapeleka motoni. Na hii njia mlionayo watu wengi, hebu fungukeni, tokeni katika hiyo njia mlionayo, tokeni katika mlango huo wa Zumaridi, ni mlango utakaowapeleka kuzimu. Mungu awabariki sana. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Katika nyakati tulizonazo hizi, kunyamaza kimya hatutaweza, lazima tutapasua pale tunapoona uovu unaendelea, tutazungumza ile ambayo Yesu ametuagiza tuzungumze. Ukweli tutauzungumza, hatutapapasa macho. Mungu aendelee kuwabariki sana na aendelee kuwatunza. Amen.